Hii taasisi imejikita katika eneo kubwa moja, eneo la uzalendo, kuhamasisha Watanzania kuwa na hali ya kuipenda nchi yao. Na katika hayo yote, swala la uzalendo limekuwa ni swala mtambuka kidogo, kwa maana ya kwamba bado tukija kuangalia uzalendo kwa Watanzania ni mdogo, lakini pia tukija kuangalia uzalendo pia kwa viongozi ni mdogo. Sasa mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba swala la uzalendo linakuwa wajibu mkubwa kwa Watanzania na viongozi ni nani? Sisi wote tulioko hapa tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba swala la uzalendo ndio linakuwa kipaumbele katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshuhudia mara nyingi sana uzalendo kwa viongozi wetu umekuwa ni mdogo, kwa maana ya kwamba uzalendo katika uwajibikaji bado ni mdogo, kuanzia viongozi wa ngazi ya chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mwaka tunakuwa na ripoti ya CAG, na bahati nzuri sana taasisi ya CAG inafanya kazi nzuri sana, tuwapigie makofi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo yote ambayo yanakuwa yanafanyika, kila mwaka tunakuwa tunaona taarifa inatolewa, kuna upotevu wa mabilioni ya mafedha umetokea. Kuna upotevu wa mabilioni ya mafedha umetokea. Sasa kila miaka inakuwa ni tabia hiyo. Mwenye wajibu na jukumu la kufanya hivyo ni nani? Sisi wazalendo wote tunao wajibu wa kukemea swala kama hili, ili hicho kitendo kisiwe ni sehemu endelevu ya nchi yetu ya Tanzania. Wakati mwingine wanakaa na kujiuliza maswali mengi. Hawa wanaofanya hivi, je, wanatambua Watanzania mdogo wa hali ya chini ambaye anafanya shughuli za ujasiriamali, amebeba maji ili auze, apate kodi, tulipe kodi, shughuli za maendeleo ya nchi yetu ziendelee, lakini wakati huo huo asomeshe watoto wake. Je, wanatambua yale mambo ambayo yanaendelea kufanyika kule chini, namna ambavyo Watanzania wanapambana? Lakini chimbuko lake lote ni kwamba Watanzania na viongozi tumepoteza uzalendo. Sasa mwenye wajibu wa kufanya hivyo ni sisi wote kushughulika na masuala kama haya. Watanzania tunao wajibu wa kuwa na utu. Mheshimiwa mgeni rasmi, utu miongoni mwetu umetoweka, kwa maana ya kwamba siku hizi masuala ya ukatili yamekuwa ni swala mtambuka. Kila mtu anafanya ukatili anavyojitakia yeye. Ni kwa sababu utu na upendo miongoni mwetu, kumpenda jirani yako kama ambavyo falsafa yetu ambavyo imejikita, imekuwa ni ngumu. Sasa wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunao wajibu wa kusimamia masuala haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo yote ambayo umeweza kuyaona, bado tukaja kugundua kwamba swala la uzalendo ni swala la maadili. Ili tuweze kuhakikisha kwamba kizazi kinachokuja kinakuwa kimejikita katika masuala ya uzalendo, ni lazima tuwe na maadili mazuri. Sasa mwenye majukumu la kufanya maadili, iko maadili kwa watoto. Maadili kwa watoto kwa maana ya kwamba malezi ya familia, malezi ya watoto. Tukija kuangalia kwenye familia zetu za chini sana, siku hizi zile tamaduni zetu za kwamba mtoto anatakiwa alelewe na jamii haipo. Siku hizi mwenye jukumu la kulea watoto tunamkuta ni baba na mama peke yake, na wakati mwingine wazazi pia wanafanya wajibu wa kuachia walimu ndio walee watoto, swala ambalo si zuri. Lazima tujikite kwamba malezi ya mtoto ni wajibu wa jamii nzima. Na baba, ukimwona mwanao amekosea, jirani yako anakuambia amekosea, mwelekeze. Sasa siku hizi kumekuwa na jambo ambalo si zuri kidogo. Mzazi mtoto anakosea, anaambiwa na jirani yake kwamba umekosea, baba anafoka, mwache mwanangu. Sasa tutafika wapi? Kwa lazima tujikite kwamba katika masuala ya malezi, licha ya kuachia walimu kuwalea watoto wetu mashuleni, na sisi pia tunao wajibu wa kuwalea watoto kama jamii, kuwafundisha ili tutengeneze kizazi ambacho kina maslahi mazuri. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunao wajibu wa kulinda heshima, mila na tamaduni zetu na desturi zetu za Watanzania. Wote tunao wajibu wa kufanya kitu kama hicho. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika swala langu la tatu ni swala la rushwa. Rushwa imekuwa ni jambo mtambuka sana. Kila kukicha watu wanafanya rushwa. Lakini wakati mwingine tunakaa na kujiuliza maswali mengi sana. Haya masuala ya rushwa yalianza tokea enzi hizo. Na Mwalimu Nyerere katika nyufa ambazo alituasa kitu cha kwanza ni kuikataa rushwa. Lakini siku hizi tunaona rushwa kwenye vyama vya siasa, Tunaona rushwa kwenye shughuli zetu za kimaendeleo tunazozifanya, tunaona rushwa katika mashughuli zetu za kijamii tunazozifanya. Wenye wajibu wa kushughulika na hayo mambo ni sisi wote wazalendo tulioko hapa, tunao wajibu wa kudili na hayo mambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, muda mwingine tukawa tunadhani na kufikiria, kwa sababu wanaofanya rushwa ni kama virus. Virus wana tabia ya kuenea na tabia ya kutembea kwa wengine. Kama wana tabia ya kuenea na tabia ya kutembea, kwa nini hao watu wanaofanya rushwa tusiwatafutie eneo lao maalum la wao kukaa na kuishi, ili kusudi tuwape shughuli za kijamii wazifanye, shughuli za uzalishaji mali wazifanye pia, wasiambatane na jamii ambayo kidogo imefungamana na upande fulani ambao ni roho safi, kwa sababu wao ndio wanakuwa ni sehemu ya kuambukiza kizazi chetu kingine. Sasa tunao wajibu pia wa kushughulika na mambo. Tungeziomba sana taasisi zinazodili na mambo. Siku hizi unaweza kugundua rushwa imetapakaa kila eneo. Ukienda hospitali, wafanyakazi na watumishi wengine wanaenda kinyume na tafsiri na sera za nchi zinaposema katika masuala ya rushwa. Wote wanataka huduma ambazo ni huduma safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa ni swala la muungano. Katika swala la muungano, sisi kama wazalendo tunao wajibu mkubwa wa kutetea sana muungano wetu wa Tanzania. Na siku hizi kumekuwa na katabia fulani. Moja ya nyufa ambayo Mwalimu Nyerere alituachia ni kukataa matabaka. Katika masuala ya muungano sasa, kipindi hiki kimetokea kuwepo na matabaka mbalimbali, kwamba huyu fulani ni wa sehemu fulani, huyu fulani ni wa upande fulani, lakini tunaacha ule muungano wote tuliokuwa nao. Kundi chache la watu wanataka kutugombanisha na tuonekane kama sisi sio watu wa muungano. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi taasisi yetu tunayo falsafa ya kuhakikisha kwamba yale tulioachiwa na waasisi wetu wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunakuwa ni sehemu ya kuendeleza hizi tunu, ikiwa ni sehemu moja kubwa ya muungano. Pamoja na hayo mambo yote, taasisi yetu imejikita kwa sababu tunaamini katika masuala ya muungano tutapata pia viongozi waliokuwa wazuri, viongozi waliokuwa safi. Na sisi hatima ya taasisi yetu ni kuwa sehemu ya kuweza kusaidia serikali yetu kwenye kutatua mambo mtambuka kama haya, kwa maana ya kwamba tunao wajibu mkubwa wa kumtetea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuikizi mahitaji na matakwa ya Watanzania, lakini pia kurekebisha hizi kasoro, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu wa kwanza kutuasa kwenye kufanya na kudili na mambo kama haya. TPO.
Nchi yetu, Rais wetu.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo yalikuwa ni maeneo machache ambayo tuliweza kubaini katika maeneo yetu ambayo tumezoea kuyafanya.